Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo, nakubali kwa moyo. Kwa Kiswahili ni tafsiri. Nakubali kwa moyo
Nakubali kwa moyo
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yote,
na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah, na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Kwa haya maneno tushakuwa Muislamu. Takbir Waislamu. Allahu Akbar. Hayo maneno ushakuwa Muislamu na umeingia katika dini. Labda ulikuwa unaitwa jina gani kabla?
Kabla Vincent.
Vincent. Vincent ni yule mlikuwa naye kule kwa kanisa, sio? Kanisa Vincent. Kwa hivyo mashaallah, karibu sana. Hiyo ndio ushaingia katika Uislamu. Wewe sasa hivi tunakuchagulia jina lingine. Hii jina ya Vincent ni jina ulipewa baada ya kubatizwa, sio? Tunataka achana ile ya nyumbani, ile ya nyumbani itabaki, lakini ya kubatizwa tunatoa, tunaweka jina ya Kiislamu ambao kwamba ukiitwa mwenyewe utafurahi, utasikia raha. Au Waislamu wote sasa ni mandugu zako. Kuna majina mazuri, kuna Abdullahi, kuna Muhammad, kuna Idris, Yusuf. Ungependa jina gani? Labda ulikuwa umeweka ukasema nikisilimu nitaitwa hivi. Abdullahi, mashaallah. Takbir. Abdullahi. Allahu Akbar. Islam.
Wakristo.
Na ngoja kizungu kianze kuja kumwagika mwagika hapa, mwalimu wangu kizungu bandia. Ndio tupelekane shuleni katika andiko hiyo.
Ndio.
Andiko Yesu anasema kwa kuwa ninyi ni watu wa nani? Wa Kristo.
Wakristo.
Kwa hivyo ukiwa mmoja ni Mkristo, wakiwa wengi ni Wakristo.
Wakristo.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Ndio.
Qur'ani ikasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa. Sawa mwalimu wangu?
Ndio.
Sasa hiyo dini ambayo amefunuliwa Muhammad, ambayo ilikuwepo tangu zamani, Muhammad akafunuliwa ndio hii. Hiyo dini ni gani? Suratul Baqara 62, mwalimu wangu soma.
Dakika ni 8.
Dakika 8.
Nzuri.
Safi. Si mimi naweka utangulizi tu.
Ndio.
Mwalimu.
Inasema
Sasa atakaye kuja ndio tunamsubiri tusikie.
2:62. Katika walioamini mitume ya zamani huko
Innal ladhina amanu walladhina hadu wanaswara wasabiina.
na Mayahudi na Wasabai.
Soma mwalimu wangu.
Inasema
Wanaswara sijui swara. Soma mwalimu wangu.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Mayahudi, Wakristo na wasaba. Hiyo dini tatu zimetajwa mwalimu wangu.
Ndio.
Na hilo andiko nimeliachia hapa makusudi. Ndio akuje kuteleza aseme omba na mkuteremka chini. Ndio tukuje tuzike kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo dini ambayo imefunuliwa Muhammad akaiona mwalimu wangu, ambayo ilitangulia, hiyo dini imetajwa gani?
Ndio.
Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Si kweli mwalimu wangu?
Ndio.
Ya Waislamu haiko hapo, wala mpango wa kuwepo haupo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Imekuja wakati gani? 62 aya yake ni ya 3 Qur'an.
62 aya 3.
Aya yake ni ya 3.
Inasema hivi, kitabu lazima ambao ujikinge ndio usome.
Naam.
Inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu kuja nyuma
Sawa. Na kina nani? Tulio. Kwa hivyo Waislamu wamekuja dini na Wakristo wamekuja dini.
nyuma mbele.
Lazima ujuaje pale dini ya manabii na mitume ni ya kina nani? Wakristo. Maana Wakristo wamekuwepo tangia zamani, Waislamu wamekuja nyuma.
Ndio.
Wamekuja nyuma na nani? 12:20 Qur'ani mwalimu wangu tanibii yake.
Inasema hivi, Suratul Yusuf.
Unajua kuna mmoja alisema jana, huyu jamaa anatoa maandiko mengi, kwani tulikuja kufanya kitu gani hapa? Hatukuja kula pilau. Tulikuja kupatia watu maandiko wapate raha duniani. Soma mwalimu.
Ndio inasema ma alaina.
Ila albalaghul mubin, shauri yako soma.
Inasema unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kuuzana kabla.
Aliyekuja nayo Nabii
Nani?
Kwa hivyo Muhammad ndiye alikuja na dini gani?
Sallallahu alaihi wasallam. Uislamu.
Haikuwepo tangia zamani. Muhammad alikuja na dini ya Kiislamu. Alipokuja nayo mwalimu wangu, sasa akaanza kulazimishia Mwenyezi Mungu, lazima hiyo dini ni yako.
Ndio.
3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni gani? Wapi andiko Mungu anasema bila shaka dini ya haki mbele zangu ni Uislamu? Mimi mniita Abu Jahali leo. Iko wapi hiyo andiko? Maana hakuna mwalimu wangu. Lakini andiko ambalo liko pale, Muhammad baada ya kutunga dini, baada ya kuja na dini, wanaona raha duniani wale mabwana.
Karibu akushukishie haya tabati ya dani Abu Jahal.
Alipokuja na dini yake ndio analazimisha kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ni Uislamu. Mimi nataka andiko. Bila shaka dini ya haki mbele zangu mimi Allah ni Uislamu. Mimi mnisilimishe. Kama haiko, mkuje kwa Yesu, mubatizwe, mkuwe viumbe vipya mwalimu wangu.
Amina.
Ya pili, maana Muhammad ameitengeneza na akapatikia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Sasa akaweka vijembe vijembe kidogo, gama gani? 383 85 Qur'an.
Inasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, na akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Imrani hiyo. Kwa nini? Unaona, anaanza kuleta kwa sababu gani? Alijua hiyo dini haiwezi kukubalika na watu wenye wako salama mwalimu wangu.
Ndio.
Samahani sana. Mwenyekiti, samahani. Alijua haiwezi kukubalika haraka haraka hivyo, ndio akaweka vijana mwalimu wangu.
Naam.
Akasema anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu haitakubaliwa kwake. Kwa nini alisema hivyo? Maana alijua lengo la dini ya Uislamu sio kuwaokoa watu. Mwalimu wangu, ushapiga samahani mapema.
Ndio.
61 aya ya 9 Qur'an.
61 aya 9 anasema ulimi una mfupa.
Mwalimu wangu.
61 9.
61 aya ya 9 inasema namna gani?
Aya 9 inasema hivi,
Naam. Muhammad alipojua hii dini si ya Mwenyezi Mungu na akaanza kuipanga, sasa akakuja akaweka andiko kama hii ndani ya Qur'ani. Soma.
Yeye ndiye aliyemtuma aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki kuifanya ishinde
Ndio. Na ili kwa hivyo lengo la dini ya Uislamu ni kufanya ishinde, ifanye nini?
dini zote.
Lengo lake ni kushinda dini zote, ijapokuwa mshirikina atachukia. Kwa hivyo dakika tatu. Kwa hivyo anajua tatu. Kwa hivyo anajua dini zingine zilikuwepo mwalimu wangu, lakini imeletwa kwa lengo gani?
Ndio
Kushinda dini zingine. Si kweli mwalimu wangu? Sasa hiyo dini haiwezi kuwa ya kweli na uzima.
sana
Dini ya kweli na uzima inabaki kuwa ni dini ya Yesu Kristo ambaye anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na uzima
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ya mimi.
Ya mimi. Swali, hii dini ya Ukristo ilianza lini? Hiyo ndio swali. 17:5 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 17:5 inasema hivi, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
17:5 kitabu cha Yohana. Ndio. Ndio. Kabla. Kwa hivyo kabla ulimwengu kuwekwa mwalimu wangu, dini yetu imefanya nini?
Ndio ilikuwepo.
Ipo na imekamilika. Nani mwanzilishi?
Hapo sasa
Maana kuna andiko linaweza kuja hapa 11:25 wakasema Paulo ndio mwanzilishi wa Ukristo. Hakuna andiko kama hiyo katika Biblia. Lakini mwanzilishi wa dini ya Ukristo ni nani? 12:2 kitabu chake ni cha Waebrania.
Waibrania 12:2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu.
Yesu ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Kwa hivyo Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye atakayetimiza nini?
Imani yetu.
Imani yetu. Anapotimiza imani yetu, mwisho wake ni wapi? 12:23 kitabu cha Waebrania 23.
12 23. Kitabu ni cha Waibrania.
Ndiyo mwalimu wangu.
Biblia inasema hivi, kitabu ni cha Waibrania 12:23. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni.
Mkutano mkuu, kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa hivyo watu ambao wako kanisani mwalimu wangu, eti majina yao yameandikwa wapi? Mimi nataka tu nikishuka chini mwalimu wangu, tupewe andiko moja ndani ya Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, ama kwenye Bukhari, kwenye Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, hiyo yote mpaka Ibn Kathir, hata yote hiyo mpaka hiyo ulimwengu, mpaka Lulu al-Marjan.
Mbinguni. Ndio. Naam. Ndio. Hata asili ya majini.
Kwamba andiko moja tu kwamba wote ambao wako msikitini majina yao yameandikwa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Hiyo ndio nasubiri tu. Kama hakuna, tunawakaribisha kwa Yesu Kristo, mubatizwe kwa maji mengi, mfanyike viumbe vipya, mwanze kwenda kanisa, msikiti ule tufunge, tuandike pale ashhadu an la ilaha illa Yesu Bulus rasulihi, yaani hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Yesu, na Paulo ni mtume wake pale katika msikiti.
Na Bolus rasuli. Ndio.
Mwenyekiti akwe ndio mzee wa kanisa, tunaona umri vile ulivyo, ile church elder wa ule msikiti wa hapa, na imamu akwe ni pasta. Waislamu semeni inshallah. Mwenyekiti.
Asante sana, amemaliza kwa wakati wake. Hakika ametunza wakati wake vizuri, hajapitisha hata sekunde, kumaanisha kwamba ana umakinifu sana kwa saa. Mafundisho haya niliwaambia jana kwamba hautayapata kwingine ila tu hapa. Namleta mwenyekiti mwenza akaniletea mwalimu wa Kiislamu, naye aseme anajua yapi kuhusu dini ya kweli.
Shukran mwenyekiti mwenza. Nasikia mwalimu wako anasema msikiti haiwezi kafungwa kwa sababu itafungwaje na Yesu mwenyewe alikuwa anaenda msikitini, na msikiti alikuwa anaenda Yesu huko Yerusalemu mpaka sasa. Ukienda Yerusalemu ni misikiti tu ambaye alikuwa wanaingia manabii. Kwa hivyo nafikiri tunaenda vizuri na nafikiri mwalimu amerekebisha, naona kama ameomba msamaha. Kuna pahali ameteleza kidogo akataja jina moja pale, mambo ya akili pale, lakini amejua na akarekebisha haraka haraka. Kwa hivyo tusiende huko. Kwa hivyo mwalimu Anwar, naomba uje umkague mwalimu, umkague, umfanyie operation ya sawasawa. Unasikia mwalimu wangu? Nataka umfanyie operation ya sawasawa. Leo tunataka kujua ukweli wa mambo. Dini gani manabii walikuwa? Haya, karibu mwalimu wangu.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nafikiri huyu mtoto aliyesimamishwa hakuelewa mada. Kwa sababu gani hakuelewa mada? Tulikuwa tunajadili dini mbili, dini ambayo inaitwa Ukristo na iko kwenye CRE, Christianity, na dini ambayo inaitwa Uislamu ambao pia uko kwenye IRE, Islam. Tukawa tunataka kujua kati ya dini hizi mbili gani ndiyo kweli uzima. Lakini mtoto aliyetoka hapa sijasikia kutoka kwa mdomo wake akitaja neno Ukristo. Maana yake kwenye Biblia Ukristo hakuna. Kwa hivyo Christianity kwenye CRE imewekwa kimakosa, itolewe, ndio anavyosema huyo. Kwa nini haiko kwenye vitabu vya Mungu? Lakini mtamfanyia operation dakika chache. Kwanza nampongeza, amedefine neno dini vizuri, akasema dini maana yake ni njia, lakini anafaa kufahamu kila njia siyo dini. Sasa akatoa Qur'ani 5:35 akasema Waislamu wanaambiwa watafute njia. Hiyo njia tunayoambiwa tutafute ni njia ya kutufikisha peponi baada ya kupata njia ya kuelekea kwa Mungu. Wewe sijui kama unanielewa wewe. Unajua kuna highway na kuna zile barabara zile nyingine ndogo ndogo zile. Sasa tayari Uislamu ni njia. Ukiwa pale sasa shika njia nyingine ya kukuingiza peponi, naye ni kutenda mema, si Uislamu mtupu. Qur'ani 9:119. Soma nimfundishe hiyo kidogo, hiyo akishaelewa mengine itaisha.
9:19 inasema,
Ukishashika njia ya Uislamu usikae tu na Uislamu mtupu bila kufanya mema. Lazima usadikishe Uislamu wako kwa vitendo. Vitendo hivyo ndio njia ya kukuingiza wewe katika pepo, uzima wa milele. Soma hiyo.
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, yani Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu.
na kuweni pamoja na wakweli wanaosadikisha
Endelea. Uislamu wao, yani dini yao, njia yao
Uislamu wao Uislamu wao kwa vitendo vyao,
Unaona sasa, vitendo ndio njia ya kukufikisha peponi. Uislamu ni njia ya kukufikisha kwa Mungu. Endelea.
si kwa maneno tu ya mdomo.
Si kwa maneno matupu ya mdomo, hiyo haitakikani. Sasa hiyo nishakufundisha, nafikiri tayari ushaelewa, ushakuwa mwanafunzi mzuri. Ya pili, ametoa Petro 1:10 akasema manabii walitafuta tafuta, mimi nikawa nimetega sikio nione kama watapata dini inaitwa Ukristo. Kumbe walitafuta tafuta wakiongozwa na roho ya Kristo, lakini je, walipata dini inaitwa Kristo? Dini yenye kupinga Uislamu? Leta andiko kwa walipata Ukristo. Hawakupata, walipata Uislamu. Qur'ani 15 14 15. Walipotafuta tafuta, tunauliza Qur'ani, je, walipata? Hawakupata. Sasa yeye lakini akaweka kwa mdomo hati walipata dini inaitwa Ukristo. Wapi? Hakuna nabii hata moja ambaye aliwahi tafuta tafuta dini ya kupinga Uislamu na akapata, hakuna. 14 15. Hii ya kutafuta tafuta ndio nakujibu dakika nusu dakika. Soma hiyo.
Inasema, na walitafuta tafuta
Hawa manabii walitafuta tafuta, walitafuta kila dini
kila njia za kushinda Uislamu
za kushinda Uislamu, wakafanyaje?
wasipate.
Kumbe hawakupata. Ndio maana yule mtu aliyetaka kufanywa Mkristo kwa kuwa anaamini manabii alikataa kuwa Mkristo. Anajua manabii hawakupata Ukristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 26:27. Angalia mtu aliyekuwa anaamini Mungu na manabii anakataa kuwa Mkristo. Sasa si alipoambiwa kuwa Mkristo si angekubali?
26
Kama anajua manabii walipata Ukristo. Sikiliza hiyo
26 27 inasema, mambo ni ya matendo.
26-27 Matendo ya Mitume.
Mfalme Agripa,
Mfalme Agripa huyo, huyu ni Mfalme Agripa.
je,
Paulo anamuuliza, je,
wawaamini manabii?
wewe unawaamini manabii wa Mungu?
Najua ya kuwa
Sasa Paulo anajibu, anamwambia Agripa, najua ya kuwa
waamini.
unaamini. Kumbe Agripa anaamini manabii wa Mungu.
Agripa akamwambia Paulo,
Agripa sasa anajibu, anamwambia Paulo,
kwa maneno machache
kwa hii maneno ndogo ndogo ya mdomo
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
anakataa kuwa Mkristo. Anasema huwezi kunifanya Mkristo kwa sababu alikuwa anaamini manabii na manabii walitafuta tafuta dini isiyokuwa ya Uislamu hawakupata. Sasa wewe leta ulipata Ukristo dini kaumane. Hiyo nimekusaidia for free. Ya mwisho alitoa Qur'ani 2:62, walitajwa wenye dini mbalimbali. Je, hizo dini kutajwa kwao itawanusuru mbele ya Mungu? Haiwezi kuwanusuru. Qur'ani 5:68, soma hiyo maelezo.
5:68.
Sasa ukiona wametajwa wewe unadhani ni ya Mungu. Hata Ibilisi ndani ya Qur'ani ametajwa na si mtu mwema.
Semeni enyi watu wa kitabu.
Enda kwa maelezo haraka haraka mwalimu, kisha niko debate faster.
Inasema 68 inasema 68 inasema hivi 5:68 inasema, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
Nataka very fast leo. Ina 68 5:68. Inasemaje? Mwenyezi Mungu anabainisha nini?
kwa wenye dini zote za Kiyahudi
Wenye dini zote za Kiyahudi, yani ukiwa wewe dini yako ni ya Kiyahudi au wewe ni Mnasara Mkristo au wewe ni Msabato kama huyu na zingine zote
na za Kinasara, za Kisabai na nyinginezo, hawana salama ya khairi
ya akhera,
ya akhira, pole, hawana salama ya akhira
hawana salama siku ya mwisho.
ila kwa kufuata Uislamu.
Basi ni mpaka mfuate Uislamu. Ukikataa hauna salama mbele ya Mungu, unaadhibiwa kule. So ili usiadhibiwe mbele ya Mungu, rudi kwenye dini ya manabii na mitume. Na ya mwisho akasoma 62:3 anzia 2
62.
2.
Oh, 62 mbili.
Lakini kabla uende huko, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na Uislamu. Wacha nikusaidie hiyo kuja nayo, maana yake sio kuwa yeye ndo peke yake Muislamu, wale wengine hawako Waislamu, sio hiyo. There is no definition like that.
368. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja na Uislamu, maana yake kuna mahali alitoa. Alitoa wapi?
Inasema
Ilitoka kwa Mungu, kama vile manabii wengine pia walikuja na Uislamu. Soma hiyo
368 Qur'ani inasema, maelezo inasema
maelezo inasemaje?
kwani dini aliyokuja naye Nabii Ibrahimu
Dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu, Abraham.
inafikiana kabisa na aliyokuja naye Nabii Muhammad,
Dini ya Muhammad na dini ya Ibrahimu zote zinawafikiana. Endelea.
na hiyo ya Nabii Musa
Na ya Nabii Musa pia ni hiyo hiyo ya Muhammad na ya Nabii Isa, ilikuwa tu ni Uislamu.
na ya Nabii Isa ilikuwa vivyo hivyo.
Na dini isiyokuwa ya Muhammad ya Uislamu ukiifuata umeenda na maji. Barwani 385 Qurani. Soma tafsiri ya Barwani. Dini hii ya Muhammad aliyokuja nayo ndiyo waliokuja nayo nabii wote, na ndiyo ya haki, na ndiyo dini ya mitume wote. Na leo nitaonyesha kupitia Biblia yako hiyo hiyo aliyokuja nayo Muhammad ndio mitume wote walikuja nayo. 383 Qurani Barwani.
Inasema hivyo baada ya kupata utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maelezo ndio nasoma.
Haraka haraka mwalimu. Enda maelezo.
Inasema hivi
383.
83. Sawa sawa. Je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Muhammad?
Je, mnataka dini sikuwa hii ya Kiislamu?
Na hiyo ndiyo dini ya manabii wote.
Na hiyo ndio dini ya manabii wote. Hakuna nabii hata moja asiyokuwa na Uislamu. Endelea.
Dini hii ndiyo peke yake
Dini hii ya Uislamu ndiyo peke yake ya basi, na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu na ndiyo dini ya manabii wote.
dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa nakutia chuo sasa. Kweli hii Uislamu ndio dini ya manabii? Naanza na Biblia yako. Uliniambia dini ni njia. Mimi natafuta manabii walikuwa katika dini yenye sifa gani? Anza na Zaburi 18:30. Sikiliza Mungu anasemaje.
Mambo ni ya Zaburi
Sasa sikiliza, nakufundisha for free kwenye Biblia yako, njoo sasa ukatae. Zaburi 18:30. Mungu atueleze dini yake inakaa aje, ameifanyia nini, kisha tuone inaitwaje sasa.
18:36.
Dakika 10.
18:36.
18:30.
Mungu njia yake
Mungu, yani Mungu ile dini yake ni kamilifu.
ni kamilifu.
Kumbe Mungu dini yake ameikamilisha. Kwa hivyo sifa ya dini ya Mungu ni dini iliyokamilika. Mungu ameikamilisha. Hii dini ya Mungu iliyokamilika ambayo Mungu ameikamilisha inaitwaje? Kama ni Ukristo alete haya, Ukristo ni dini iliyokamilika. Mimi najibu, hii dini iliyokamilishwa na Mungu inaitwaje? Wakristo nijibu nisijibu? Wakristo nijibu nisijibu? Nijibu, sio mmenipa ruhusa? Basi mnafaa kuifuata Qur'ani 5 aya yake ya 3.
Wamesema jibu.
Hii dini iliyokamilika inaitwaje?
5:3
Biblia imetaja Mungu dini yake ni kamilifu, ameikamilisha. Yaani leo hii ameikamilisha dini yake Mungu. Hii dini iliyokamilika inaitwaje sasa?
Inasema leo
Inasemaje? Leo
nimekukamilisheni dini yenu
Mungu anasema hii dini nimeikamilisha, dini yenu nimewakamilisheni. Inaitwaje?
na kutimizeni neema yangu na nimekupendeleeni
Inaitwaje? Uislamu
Uislamu uwe dini yenu.
uwe dini yenu. Kwa hivyo Mungu amekamilisha dini yake na akaita Uislamu. Sasa wewe leta Ukristo ulikamilishwa na Mungu ukawa dini yake. Kuna kitu kama hiyo. Sasa mimi naenda tena sifa ya pili ya dini ya Mungu, 27:11 kitabu cha Zaburi. Haraka haraka mwalimu.
21 27 27
27:11 Zaburi. Sifa ya pili ya dini ya Mungu. Sifa ya kwanza ni dini iliyokamilika, na dini hiyo iliyokamilika inaitwa Uislamu, haitwi Ukristo. Kama ni Ukristo leta aya, Ukristo ni dini iliyokamilika.
27 11 inasema, Bwana
11 haraka haraka mwalimu. Anamwambia Daudi Mungu, Mungu.
unifundishe njia yako
Daudi anamwambia Mungu, nifundishe dini yako.
Na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
Kumbe aliposema nifundishe, Mungu akamuongoza katika njia iliyonyoka.
Iliyonyoka.
Hii njia iliyonyoka inaitwaje? Ambayo ni ya Mungu. Kama ni Ukristo ilete aya, Ukristo ni njia iliyonyoka. Qur'ani 6:26.
6
Mimi nakupa jina ya hiyo njia iliyonyoka, na Wakristo wengi wameiacha hii njia iliyonyooka, ndo maana wakapotea.
6 6:26 Qur'ani inasema, na hii dini ya Uislamu
Inasemaje? Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
iliyofanyaje? Nyooka. Kumbe njia iliyonyooka ni Uislamu, na Wakristo wameiacha, na Biblia imetoa ushahidi, Petro wa pili 2:15, harakisha. Kwa hivyo Zaburi, Daudi anamwambia Mungu, niongoze katika njia yako, na Mungu akamuongoza katika njia iliyonyooka, yani katika dini iliyonyooka. Hii njia iliyonyooka Qur'ani inasema inaitwa Uislamu. Qur'ani inasema inaitwa Uislamu. Kama ni Ukristo, leta aya 2:15.
Petro wa pili ngapi baba? 2:10.
Sasa sikiliza, Wakristo waliacha, Mungu anasemaje?
Petro wa kwanza wa pili 2:15 inasema, mambo ni ya Petero inasema hivi.
Wa pili 2:15 inasemaje? Inasemaje?
Nayo inasema wakaiacha njia iliyonyoka
Wakaiacha, Wakristo wakaiacha njia iliyonyoka, wakafanyaje?
wakapotea
Kumbe ukiacha njia iliyonyoka Uislamu unapotea. Na kweli ukisoma Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala, yani waliokufa katika Kristo wamepotea.
waliolala potea.
Na Mwenyezi Mungu anasema wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslimun
Nyinyi mkaacha njia iliyonyoka ambayo ni Uislamu, mkafuata njia nyingine mkapotea. Sifa ya mwisho ya dini ya Mungu inaitwaje? 21:32 Mathayo.
21
Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu alikuja na dini, sifa yake ndiyo hii. Soma hiyo 21:32.
20 na ngapi baba? 21:32.
Yesu na Yohana Mbatizaji walikuja na dini, sifa yake ni gani? Mathayo 21:32 inasemaje?
Mathayo 21:32.
32, kitabu cha Mathayo.
Mambo ni ya Mathayo.
Soma haraka haraka mwalimu.
Inasema hivi. Inasema 21:32.
Inasemaje?
Naye baba inasema hivi 22.
32 mwalimu, 21:32.
Naye baba, kwa sababu Yohana
Soma hiyo.
inasema, kwa sababu Yohana
Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja kwenu kwa dini gani?
alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Kumbe alikuja na dini inaitwa njia ya haki. Njia maana yake ni dini, alikuja na dini ya haki. Hii dini ya haki ambayo Yohana Mbatizaji alikuja nayo inaitwaje? Kama ni Ukristo leta. Mimi natoa jibu, dini ya haki ambayo Yohana Mbatizaji alikuja nayo inaitwa Uislamu. 3:19 Qur'ani, soma kwa kichwa. Bila shaka, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Kumbe hii njia mbele ya nani?
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mbele ya Mungu, si mbele ya mtu, mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo njia iliyonyoka ni ya mbele ya Mungu na ndiyo ya manabii wote, na njia ya haki ni Uislamu. Mimi namalizia, kwa kuwa hawa wasomi Biblia, nitamwonyesha kwenye Biblia kuwa hii dini pia Musa alikuwa nayo. African Bible, mwalimu enda kwa African Bible Kutoka 3:5.
Mambo ni ya Kutoka.
3:5, tuharakishe nimuonyeshe pia kwenye Biblia yake manabii kina Musa walikuwa ni Waislamu.
Kutoka.
Njoo sasa upinge. Dakika zangu zikibaki 15 nishtue. Soma hiyo.
Inasema hapa Bwana akasema, maelezo.
Inasemaje? Enda kwa maelezo mwalimu.
Vua viatu. Tendo hili linaeleza utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Kumbe Musa anaambiwa vua viatu, anaambiwa hapo Mungu yuko. Na kina nani walikuwa hapo? Enda kwa teremka chini kwa Waislamu.
Inasema kwa Waislamu
Kumbe wakati wa Musa kulikuwepo na Waislamu. Kwa Waislamu wakati wa Musa kuvua viatu Waislamu wakati wa Musa
kuvua viatu Ni ishara ya kawaida ya heshima
ni ishara ya kawaida ya heshima.
wakati wanapoingia msikitini.
Kumbe wakati wa Musa Waislamu pia walikuwa wanavua viatu wanaingia msikitini. Hii ni Biblia. Sasa mkiikataa nyinyi wenyewe tu. Tena Musa hajawahi kuwa padri, alikuwa shekhe kutoka 18:13. Musa alikuwa shekhe, tena alikuwa chief kadhi, hakimu mkuu.
Hii mambo ni ya kucheka. 13.
Hiyo hiyo mwalimu African Bible 18:13.
18 13.
Musa alikuwa chief kadhi, tena alikuwa shekhe.
Haya.
18:13.
18:13 inasema,
Kisha uje uniambie kusanyiko ya Musa kulikuwa na Wakristo. Shekhe gani anaongoza Wakristo?
basi kesho yake maelezo akaketi kuwafanyizia watu hukumu.
Enda kwa maelezo mwalimu. Huyu ni Musa anawafanyizia watu hukumu, yeye ni kadhi.
Musa alichukua nafasi ya hakimu.
Musa huyo alichukua nafasi ya kuwa hakimu, tena alikuwa ni shekhe, tena alikuwa nani?
Shekhe, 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 shekhe au chifu kadhi.
Alikuwa nani? Nasema ni shekhe. Alikuwa ni chief kadhi, tena ni shehe. Wewe njoo ukataa hiyo sasa. Pili, hata Yesu na wanafunzi wake walikuwa ni Waislamu. 3:52 Qur'ani.
3:52 Qur'an nasema.
Ingawa Ukristo haijaanzwa na Yesu, hiyo ulisingizia Bwana Yesu.
Tatu bado sana.
Dakika zangu zimebaki ngapi? Imebakia ngapi? Hawasemi nao. Shida ndio hiyo. Soma hiyo.
Bado ndio maana wamenyamaza. 3:50 na ngapi baba?
3:52. Imebakia mbili, sawa.
3:52 nasema Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Alisemaje?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Wakasemaje? Wanafunzi wanasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wa Yesu 12.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi pamoja na Yesu wamemwamini Mwenyezi Mungu na wanasema, Mungu shuhudia, hakika sisi
na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Musa ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, wanafunzi 12 Waislamu, Agripa ni Muislamu, Paulo peke yake.
Mlokole.
Na nyinyi peke yenu ndio wamebaki tu katika dini zingine ambazo haziko katika Uislamu. Basi nafikiri dakika zangu zimebakia tatu ama mbili. Soma kitabu cha Yohana 14.
Imeisha.
Oh.
Asante sana.
Imeisha.
Haya.
Pole sana. Shukrani.
Ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaya.
Ndio. Aha.
Isaya 6:5 kwa Waislamu.
Ndio. Sikiza sasa, kwa Waislamu, si ati Waislamu walikuwepo kule, hapana, ni maelezo ambayo yanaongezewa katika dini ya Kiislamu.
Si kwamba Waislamu walikuwa wakati wa Musa.
Ndio, kwa Waislamu kuvua viatu
Kwa Waislamu kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida ya heshima
ya nini? Ni kawaida ya heshima.
wakati wanapoingia msikitini.
Si utaua. Wanaingia na wanaacha nje, lakini isipokuwa misikiti ya Githurai huwezi ingia, huwezi acha viatu nje, inaenda inabidi ingie nayo kwa sababu kule hapana tambua.
Wanavua maana kuna carpet ndani wasichafue.
Ndio maanake.
Ndio maana.
Lakini nafikiri hapo alikuja kuongopea watu, lakini nafikiri amewekwa pahali pake. Jambo lingine mwalimu wangu, nilikuja nikamsikiza akadai kwamba manabii walikuja na dini ya haki na haki hiyo ni Uislamu.
Naam.
Kwanza wacha tumpatie haki ni nani?
Naam.
Maana alisoma 21:32 Mathayo, hebu soma.
Mathayo,
Ndiyo 21:32.
Matthew
32.
21:32 inasema hivi.
Ndiyo.
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ndiyo,
ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sikilizeni mfano mwingine.
Sasa huyu ni Yesu anaongea na mifano. Sikilizeni mifano mwingine nini?
Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu.
Subiri mwalimu, huu ni mfano.
Naam.
Sawa mwalimu.
Sawa.
Sasa mfano huu anataka kudai eti kwamba ni Uislamu ndio haki. Sasa kama Uislamu ndio haki, mwalimu wangu, wacha tumfundishe haki ni nani.
Naam.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Waraka ni wa kwanza.
Wa Yohana 2:1.
Inasema 2:1, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba Msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio. Ndio. Aha. Ndiyo. Mwenye Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwenye haki si Uislamu, mwalimu wangu, ni Yesu ndio mwenye haki.
Kabisa.
Kwa sababu yeye ndio mwenye haki, anakuja kukuita kwa njia ya haki ambayo ni yeye.
Kabisa.
Maana yeye mwenyewe ulifundisha mwalimu wangu, yeye ndiyo njia, kweli na nini na uzima.
Naam. Ya kweli na uzima.
Yeye anakuja kutuambia njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka mwalimu wangu ina matatizo.
Naam. Sana.
12:15 kitabu ni cha Methali.
Ni msomaji tu.
Ndiyo.
Inasema 12 kumi na ngapi?
15.
Inasema njia ya mpumbavu, njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe,
Ni ati nini? Imefanya nini? Kumbe hata njia mpumbavu imefanya nini?
imenyoka
Kwa hivyo kumbe njia zilizonyooka kumbe kunaweza kuwa na matatizo.
sana.
Lakini Biblia inasema tutafute njia iliyonyooka ama njia gani? Yeremia 21 piga aya 8.
Wataelewa tu. 21 inasema, the Bible says, nao waambia watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima,
21 aya 8 inasema nini? Nao waambia watu hawa, Bwana Mungu asema hivi, naweka mbele yenu njia nini?
ya uzima na njia ya mauti.
Ndiyo. Hapa kuna yenye imenyooka. Kwa hivyo njia ni ngapi?
Mbili, ya uzima na ya mauti.
Ya nini? Na ingine. Unaona? Kwa hivyo tuwapatie njia ya uzima, wajichagulie ya mauti.
Naam.
Sawa mwalimu wangu, 14:6 kitabu cha Yohana.
Naam. Yaani njia ya malakul mauti Israeli.
Israeli mwenyewe inasemaje?
Inasema
Yesu
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
ndiyo na nini na nini, ati
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila ya nani? Ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe mwalimu, kwanza sisi tunamfuata Yesu.
Naam. Ehe.
Yesu yuko wapi?
Ndio.
Yuko wapi sasa?
Yuko mbinguni kabisa.
Yuko mbinguni. Kwa hivyo ukimfuata Yesu utaishia wapi?
Mbinguni.
Lakini muasisi wa dini ya Kiislamu yuko wapi?
Kaburini.
Unaona?
Dakika 5 mwalimu, dakika 5. Dakika 5, 5.
Dakika ngapi? Dakika 5 nzuri.
Nangoja kumalizia.
Unaona? Kwa hivyo mwalimu wangu, Muhammad mwenyewe yuko kaburini.
Naam. Kabisa.
Sawa?
Ukimfuata yuko mbinguni Yesu.
Na Yesu yuko wapi? Unaona?
Naam.
Kwa hivyo hawa ni watu wawili tofauti. 46:9 kitabu cha Qur'ani.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
sijui nitakavyofanya mimi Muhammad.
wala utakavyofanywa nyinyi.
Unaona?
Naam.
Sasa mwalimu wangu, kumbe ukifuata Muhammad, Muhammad anasema ajuu wala wanaomfuata.
Naam. Hajui atakavyofanywa, wanaofuata atakavyofanywa.
Lakini Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Unaona, kwa hivyo ukimfuata anasemaje? 14:1 kitabu cha Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndiyo. Kwa nini?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo. Kwa nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ndiyo. Ndiyo. Nanyi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunamfuata mtu ambaye anajua yuko wapi. Mwalimu wangu, twende katika baruani.
Naam. Baruani
Alikuja akasema kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, lakini ilikuja na nani?
Ndio. Naam.
Suratul Quraish.
Suratul Quraish.
Nafikiri ni 102 ama 107.
Na Ilafi Quraish. Ama ndio maana yake hiyo.
Ndio manake.
Inasema hivi, wataelewa tu.
Wate taratibu.
Pole pole tu.
Ndio.
Inasema 100 na ngapi?
Piga maelezo yake. 102 kama sijakosea. Hebu piga 102.
106 mwalimu wangu.
106 maelezo yake.
Hebu staajabuni
Hebu staajabuni watu wa Kayole wanaowalazimu Makureshi.
kwa yanao walazimu Makureshi kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda Yaman na safari za msimu wa joto kwenda Shamu, kufanya biashara na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Ndio. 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 Alafu
Hizo safari za biashara
hizo safari za biashara za watu wa Yaman, ndio.
za Yaman ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka na zikauleta Uislamu pande za Afrika Mashariki kabla ya kuenea Arabuni.
Nini? Wapi? Ndio. Na nini? Unaona, kumbe Uislamu uliletwa na watu wakuuza marashi, wakauzia watu na dini.
Wa biashara Na leso na viatu.
Unaona?
Naam.
Kwa hivyo si Mungu alileta, ni wafanyabiashara walikuja na dini wakasingizia ni Mungu.
Hatari sana.
Unajua mwalimu wangu tena 82 akasema kwamba Uislamu ulikuwepo kitambo.
Naam.
Wewe vipi?
5:82.
Tena 82 kwenye point
Ala. Kwenye pointi sababu nuzuli ya aya inasema, wataelewa tu mwalimu wangu.
inasema nini? Pole pole.
Inasema na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi hata hapa nyuma duniani asili yao walikuwa Wakristo.
Ndio. Na haya nini? Ndio walikuwa kumbe hawa ni kupotea wamepotea.
Na utasikia mmoja akisema nilikuwa huko, utasikia saa hii
Walikuwa Wakristo, watu wa Yaman wakauzia dini geni.
hata yule
Unaona? Una mwalimu wangu
mwenyekiti, rudi kwa Yesu. Samahani, Samahani.
Bwana wewe. Mwalimu wangu akadai dini ilikuwa ya Ibrahimu 12:106 Qur'ani 106.
Naam. 12.
Ndio maana yake pole pole tunawafundisha wapate kujua ukweli na wataelewa.
Wataelewa tu. Inasema 12:106.
Changamka.
Inasema na haya hata petu hapa tunayo, japo tunafuata Uislamu,
Inasema na haya ndiyo japo wanafuata Uislamu
lakini tunatia ushirikina pia, tunatia ushirikina pia,
ati Waislamu wako na nini?
ushirikina pia.
Wanafanya nini? Endelea.
Mimi nasoma tu, tunakwenda makaburini, makaburini tukayaambia, Bwana,
Ati Waislamu wanaenda wapi? Ndiyo. Ati wanaita makaburi nini?
Bwana,
Ati wanaita kaburi nini?
Bwana,
Sasa wakamuacha Bwana mwenyewe. 13:13 Yohana.
ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana hivyo ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Maana ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
5:47 kitabu cha Baruani.
5:47.
Naona mwenyekiti anaangalia kuniongeza muda.
5:47.
Maelezo yake.
Hajaongea mwenyekiti.
Ndiyo.
Ndio ameshagonga maiki hapo inakuwaje?
Haya, imetosha, imetosha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nimesikiza mada, lakini nadhani labda watu hawakujua chenye wanazungumzia leo.
Sawa.
Walimu wa Kikristo, mada ilikuwa kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya ukweli ya Mungu? Naomba kama kuna Mkristo yoyote amesikia Ukristo ni dini, anyanyue mkono, turudie hiyo andiko imesomwa na walimu wake. Mahali popote walimu wa Kikristo wamesoma Ukristo ni dini, hebu anyanyue mkono. Sasa mbona mnakuja kama Wakristo wenyewe hawajui na hawajapata? Mbona nyinyi mnakuja kupoteza muda? Kwa sababu, na ndio nikaangalia leo hata Waislamu wamekuja wengi, Wakristo wameona hapa hakuna namna. Kwa nini? Juzi Yesu ndiye alikuwa mwana wa Mungu, jana ndio Mungu, leo ndio dini, kesho ndiye atakuwa mtume. Sasa mpaka hao Wakristo wameona hawaelewi. Alafu vijana walipoona hawawezani na mada, wakaondoka nje ya mada. Akasema Waislamu wanaenda makaburini, wanaamini makaburi, yani kama kuifanyia ibada. 8:2 Qur'ani. Sikiza vizuri.
Kitabu cha Qur'an
Alafu hii ni ujanja ilikuanga inatumika, na nitawaonyesha ni ujanja wa aina gani. Pia kusoma maandiko nusunusu ilikuwa ni ujanja, na ndio unaona leo Wakristo wengi wamegawanyika vikundi tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa huu kutumia ujanja, unasoma nusu, hauelezi mtu vikweli ama ukweli. Safiri haraka haraka.
8:2. Hakika wanaoamini kweli kweli,
Hakika Waislamu wanaoamini kweli kweli.
hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zetu huwazidishia imani, wakamtegemea Mola wao tu basi,
Naam. Naam. Ehe. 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 Yaani Waislamu wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Ehe.
hawana kuamini mizimu.
Sikiza vizuri kaka, kwa nini hamfunzi watu? Mbona mnafanya ujanja? Hata Wakristo wamekiri hamjatoa mahali Ukristo ni dini, na nitawaonyesha kwa nini hawawezi kutoa, kwa sababu hawa kwanza sio Wakristo. Kuna kitu wanaogopa.
Malizia, hawana kuamini mizimu Waislamu.
Inaendelea inasema, wala pango wala shetani wala makaburi
Wewe sikiza, Waislamu hawaamini makaburi. Takbiru Waislamu.
wala mengineyo.
Hii ilikuwa ni ujanja wa kijana ili labda kanisa waongeze ongeze kamshahara, lakini Waislamu hiyo hawana kuamini. Hebu nionyeshe aya nyingine iliyosomwa ya kupotoza watu. Akasema Yesu yuko hai, Muhammad amekufa, na Muhammad anasema ukimfuata yeye hajui mahali ya kukupeleka. Alafu aya ikasomwa nusu. 46:9 Qur'ani. Malizia nionyeshe ujanja unaotumika na makanisa mengi kwa kupotosha watu, kwa sababu hawana ukweli. Sasa imebaki ni kupotosha watu kwa vitabu. 46:9 Qur'ani, alafu uende kama charani Anwar, dakika ndogo eh. Kuna vitu nataka nifumue hapa kwa sababu huyu mwenyekiti alisema kuna mtu aliyemfuata akasema anataka abatizwe, lakini anaogopa maji baridi. Nitakuonyesha ubatizo Biblia inasema ni akina nani, kwa sababu wewe ndio ulijiingiza kwa mada.
Kitabu inasema
Sikiza habari
mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye sio kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Simama, akasema simamia hapo. Akasema si unaona mtume wao anasema hajui atakavyofanywa wala wao watakavyofanywa. Teremka chini.
Sifuati
Sikiza, mtume anasema sifuati.
ila yaliyofunuliwa kwangu.
Mtume anasema hawezi kufuata isipokuwa revelation inayoletwa kwake.
Hakika
Sasa revelation ikiletwa kwake, inaletwa revelation, Waislamu watafanywa nini?
hakika wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakatengenea hawatakuwa na hofu,
Hawatakuwa na hofu siku hiyo.
hao ndio watu wa peponi.
Sikiza, mbona hamalizi? Ndio nikakwambia ni imani ya kuongozwa na ujanja. Sasa Muhammad amefunuliwa, Waislamu wataenda wapi? 43:68 Qur'an. Chap wewe.
43:68.
Yaani alisoma nusu akakata.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Wala waja wa
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa Waislamu kamili.
na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Wapi? Asante sana. Kumbe Waislamu wanaambiwa waingie peponi. Wakati Muhammad amefunuliwa, Waislamu wanaenda peponi. Sasa nataka kidogo, huyu mwenyekiti aliingilia katika mada. Yeye anafaa awe neutral, lakini alisema kuna mtu anataka kubatizwa, lakini anataka abatizwe na maji ya baridi. Wewe unayetaka kubatizwa, sikiza ubatizo ni nini? Baba, 3:6 Mathayo.
3:6 kitabu cha Mathayo.
Emprimato, alafu haraka haraka
Inasema, nimefika mwalimu.
Kuna mwingine naye alisoma 62:3 Qur'ani. Alafu siku hizi ukitaka vizuri chukua Qur'ani yako jisomee, kwa sababu kuna ujanja unaoendelea hapa nimeugundua. Safiri wewe.
Ibada ya kutosa mwili majini
Hiyo ibada ya kubatiza watu, kuweka watu katika maji, hiyo ni ibada ya utakaso.
ni mfano wa utakaso
Mnasema ni purification
au kujitengeneza upya.
au kujitengeneza upya. Unakuwa ibada kama hiyo ya kubatiza watu.
Ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
So ukiona mtu anabatiza watu ujue dini yake ni ya kipagani, na ndio unaona haikutolewa Ukristo ni dini.
Kipagani. Ndio maana Ellen G. White anasema,
Ellen G. White naye anasemaje?
Ellen G.
Safiri.
White, kitabu cha Yehova Matatani.
Haraka haraka.
Ellen G. White katika kitabu chake cha Tumaini Kuu anasema kuwa Ukristo ni dini bandia, kazi ya shetani aliyoifanya kwa ustadi mkubwa.
Naam. Ukristo. Asante sana. Ndio unaona hawa hawawezi kusema Ukristo ni dini kwa sababu hawa ni Wasabato na wanajua Ellen Gabriel White amesema Ukristo ni dini ya bandia.
Ni dini bandia.
Na ndio hawawezi kusimama hapo wakasema Ukristo ni dini, ndio wanasema Yesu ndio dini. Matikero kama hama uge Ukristiano ni dini. No maugire Yesu niwe dini, kwa sababu wanajua wakisema Ukristo ni dini, Watakuwa wanapinga nabii wao Helen Gabriel White.
Wagalatia 3:17 Mungu alitoa ahadi.
Ngoja kwanza. Akaja usikanyage huko huko, tutakuja kubomoa. Akasimama akasema
Kidogo kidogo, naingia kati kidogo. Nafikiri tulikuwa tumesikizana na mwenyekiti hapa.
17 kitabu cha Plimanto, hakuna kwa kuenda kwingine.
Inasema hivi,
3:17.
Mungu, hii ni Biblia sasa hii.
Alafu hii ni Biblia ya Wakatoliki, labda mseme nayo sio Biblia. Aha.
Mungu alitoa ahadi kwa babu zetu Israeli
Mungu alitoa ahadi kwa babu zetu wa Israeli, akasemaje?
bila kuwadai kushika Torati.
Wayahudi
Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kushika Torati.
kwa hivyo
Kwa hivyo walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
hii ni Biblia ndio imesema Wakristo ni wapagani. Ndio unaona walimu hawawezi kutoa Ukristo ni dini, kwa sababu ni wajanja, ndio wakahepa nje ya mada. Qurani 30:43
Qurani 30:43 inasema hivi,
43 ndio wakahepa kwa mada, wakamfanya leo Yesu ndio dini, kwa sababu walijua wakiingia huko tu wanajua Ukristo ni upagani.
Bado sekunde.
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki kabla ya kufika hiyo siku isiyozuilika.
Kumbe Uislamu tunaambiwa ndio dini ya haki na inatolewa andiko Uislamu ni dini. So mimi nadea a single pastor akuje atoe andiko moja, Ukristo ni dini. Andiko just one verse, Ukristo ni dini. Mimi siwezi simama hapa nikahubiri. So mada ya leo nadhani hawajuelewa, ilikuwa ni Ukristo na Uislamu, sio mambo ya Muhammad na Yesu, no.
Na Uislamu.
Ukristo na Uislamu. Je, Ukristo ni dini ya Mungu? Je, Uislamu ni dini ya Mungu? Ndio hizo 626 Qur'an.
626.
Na kichwa leo ungekosa
Na dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Sasa Uislamu imetajwa, Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyonyoka. Ipatikane andiko moja, Ukristo ni dini. Tufunge virago tuende nyumbani. Ipatikane hiyo tu peke yake, Ukristo ni dini.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyofanyaje? Basi.
Haya. Kwanza swali la kwanza dakika 3 linajibiwa dakika 5, alafu mwenye kuuliza swali anakuwa dakika 3 ya nyongeza. Kwa hivyo naomba tuangalie muda. Kwa hivyo ukiingia tu tunafinya, ukishachukua maiki tu tunafinya, uliza swali lako dakika 2.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo mada imeenda vizuri, nimefurahia nikiwa nimeketi pale, nimeshindwa kuona andiko ambalo limeuliziwa kuonyesha watu Ukristo, bali tunaonyeshwa Kristo ndo dini yenyewe, lakini sisi tunajua dini ni mafundisho ya manabii. Sasa swali yangu itakuwa rahisi tu, inatoka katika Mathayo 7:21.
Kitabu cha Mathayo 7:21 inasema hivi, nimefika.
Twende vitu iseme
Inasema, na si kila mtu aniambiaye
si kila mtu, si kila mtu aniambiaye
Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Maneno ya Yesu yako wazi, si kila mtu aniambiaye mimi Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Twende
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
fanyaye aliye wengi.
Wengi wataniambia siku ile,
Yesu anasema watu wengi watakuja kumwambia yeye siku ya Kiyama,
Bwana Bwana,
Bwana Yesu, Bwana Bwana Yesu.
hatukufanya unabii kwa jina lako
The lame will walk, the blind will see in the name of Jesus.
Jesus,
Hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako
na kwa jina lako wewe Yesu, pepo toka na kukemea katika jina la Yesu.
kutoa pepo,
Twende.
na kwa jina lako
Wanamwambia Yesu vizuri siku ya Kiyama, Yesu, kwa jina lako pia
kufanya miujiza mingi.
walifanya miujiza mingi sana. Leo maana Mungu ametembea mahali hapa, Roho wa Mungu atahudhuria na miujiza itafanyika. Watu hawa Wanakuja kwa Yesu, anawaambia Yesu, mambo hayo tulifanya kwa jina lako. Yesu anawaambia nini?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu atawaambia hawa watu wazi wazi,
sikuwajua nyinyi kamwe,
mimi siwajui nyinyi kamwe,
ondokeni kwangu
ondokeni kwangu nyinyi
nyinyi mtendao maovu.
maovu. Swali langu rahisi, wanaofanya hivi katika jina la Yesu, kutoa pepo, kufanya miujiza na unabii, ni Waislamu au Wakristo? Ambao Yesu atawaambia ondokeni kwangu. Asante.
Sawa. Mwenyekiti Mweza, bonge la swali hilo. Je, mtaielewa? Haya, tuletee mwalimu.
Haya.
Asante, asante. Swali limeulizwa mwalimu, tuendelee, hatuna muda.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza msomaji wangu naomba uketi. Kwanza mwenyekiti, kitabu alichokisoma mwenyekiti tunakikubali, sawa, na hatuna tatizo kusomwa.
Naam. Naam. Kabisa.
Tatizo mwandishi amemtaja ndio hatujamuelewa. Mwandishi ndio hatujamuelewa. Lakini kama ni kitabu alichokinukuu, tatizo ni yako nukuu kurasa.
Hapo ndio Google.
Wewe nukuu kurasa tukutie chuoni. Sawa mwalimu?
Naam.
Kwa sababu hicho kitabu tumekisoma na tukakupatia, kwa hivyo wote tumechanganyikiwa. Sawa? Ukiweka hapo mezani utangaza ukurasa. Sasa huyu jamaa ameuliza swali.
Ellen Gabriel White, huyo ni wao.
Gabriel sisi hatumjui.
Huyo tumjui.
7:21 kijana ameuliza swali, soma.
7:21.
Ndio.
Hapo utaona vituko hapo. Inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Ndio. Sikiza, hii ni andiko ambalo lina masharti. Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana, ndio,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanya mapenzi ya Baba yangu.
bali subiri. Kwa hivyo tatizo si kumuita Yesu, kumuita hata mlevi atakunywa aanze kuimba akienda kwake, hata yeye anamuita lakini amfuati.
Hata siwe anamuita Yesu, anaenda wapi?
Hiyo ndio tatizo. Sasa kumbe ni yule ambaye anatenda mapenzi ya nani?
Ya Baba yangu.
Tatizo si miujiza, kwa sababu hata shetani anafanya muujiza.
Sana.
Sawa mwalimu wangu, eh?
Naam.
Sasa kama anafanya muujiza na atendi mapenzi ya Yesu, yeye vile vile amepotea. Sawa mwalimu? Kwa sababu Yesu ako na shida hii moja.
Naam. Naam.
6:46 kitabu cha Luka.
Haya, Luka 6:46.
Luka 6:46. Miujiza haina shida kama unaitumia vizuri. Sawa mwalimu?
Naam.
Lakini ukitenda miujiza kwa faida yako, kwa kuwa ufanyi mapenzi ya Yesu, hiyo ni haramu. Soma.
6:46.
Inasemaje?
Pia kuna 6:41 huko.
Ndio.
Na kwa nini?
Sikiza, Yesu anasema
Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
ndio. Unaona, kumbe tatizo si kuita Yesu Bwana au miujiza. Tatizo ni kumwita Yesu Bwana ukafanya miujiza kwa jina lake, lakini haufanyi mapenzi yake. Sawa mwalimu? Kwa hivyo miujiza achana nayo.
Kabisa.
Kwa hivyo hiyo haimaanishi wewe si Mkristo au kama hufanyi muujiza, au wewe ni Mkristo kama unafanya miujiza. Hapana, ni kufanya mapenzi ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Sawa mwalimu?
Kabisa.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu, mwanadamu yoyote, uwe Muislamu au Mkristo, lazima ufanye mapenzi ya nani?
Ya Yesu.
Unaona, si mtu mwingine.
Si mtu mwingine.
Ukifanya mapenzi ya Muhammad ndio Yesu atakuuliza mbona uliniita Bwana lakini ukamfuata Muhammad? Hapo ndio mtihani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona amenielewa. Sasa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa swali lilikuwa hivi kwamba mada ilikuwa kuhusiana na dini na Muislamu alikuja akadai
Dakika 2.
Ubatizo.
ubatizo. Ubatizo mwalimu, tunakuja hapo. Maana haya jamaa hawabatizwi, lakini Yesu alibatizwa na wanadai wanamfuata Yesu. Mwalimu wangu, tulikuja tukatoa hoja.
Naam.
Huyu mwalimu sijui ni ule akasema tu wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Waislamu. Sasa tuulize huyo mwanafunzi wa Yesu mmoja wao, yeye anasemaje baadaye?
Ndio.
4:15 kitabu cha Petero wa kwanza.
4:15.
Petero wa kwanza.
Yaani mwanafunzi wa Yesu huyu.
Maana alidai ni Muislamu. Alafu huyu mwalimu huyu mpiga picha akaja na madai yake. Soma kwanza.
Inasema ina 15, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulisha na mambo ya watu wengine.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Lakini ni nani? Basi jina hilo. Jina gani?
Mkristo.
Unaona, na alidai kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu,
Na Muislamu amesema tujivunie jina gani?
Ukristo.
Kwa hivyo unaona mnampinga Muislamu mwenzenu, wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi.
Sasa mwalimu wangu, kwa sababu ya kasheshe na bashasha, huyu jamaa akaja akasema sisi ndio tumesema.
Naam.
Sisi hatukusema, tulisoma 6:41 Qur'an.
Naam. 6:41.
Tanbih yake.
6:41.
46:9 mbona nzuri. Soma tu hiyo 6:41.
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa.
Haya yanaonyesha kuwa ndio
Ni point hawa Waislamu wa zama hizi
hawa ndio hawa 2022 ndio ati Waislamu wa siku hizi wanaomba nini na nini na nini?
.com hao wanaomba mizimu mizimu na makaburi na majini.
Unaona mtihani huo sasa. Kumbe wanaomba majini na makaburi. Na kitabu gani imesema ndugu yangu?
Qur'an na hata 8:2 bado haijawasaidia.
Ni Qur'ani. Ni maelezo 46:9. Sasa sema
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui mtakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
ndio ndio, ila kumbe amefunuliwa nini?
Sifuati ila aliyofunuliwa kwangu
Hajui atakavyofanywa wala ambayo.
wala atakayofanyiwa.
Unaona 19:71 amefunuliwa nini ingine?
Ila
Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha.
Aya, asante.
Asante. Napenda kushukuru sana manake kuna mahali walimu wa Kiislamu walikuwa wamejaribu kukanyaga, lakini nashukuru mwenyekiti mwenza, manake yeye mwenyewe alitambua na akajua kwamba tulikuwa tumeahidi kwamba hatutaki kukanyaga hapo, na hivyo basi inabidi tuweze kusalia katika mada na pia katika njia iliyo sawa, maanake vitabu vingine unaweza ukasoma ambavyo hatuvielewi. Kwa hivyo namshukuru sana mwenyekiti mwenza, maanake amesimama kidete kwa ajili ya kurekebisha mambo. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kuleta mwenzio.
Naam, shukran mwenyekiti mweza, naona tunaenda vizuri. Naomba kwa sababu ya muda Mwalimu Kasim, sijui hiyo umeridhika na hiyo swali ama vipi? Naona kuna operation ya 6:41 na 46:9. Naomba uifanyie operation tafadhali.
Asante sana mwenyekiti. Mimi kwanza hata sikuwa na wasiwasi, nilivyojua tu kwamba ni Titus anakuja kusimama, nikajua basi hiyo swali itajibiwa. Titus amechukua na swali yangu, hakuchukua mahali nilipoulizia, ameenda kutafsiri aya mahali nasema si kila mtu aniambiaye Baba Bwana Bwana atarithi uzima wa milele. Hapana, mimi hapo sina shida. Shida yangu iko hapa katika wanaofanya miujiza kutoa pepo katika jina la Yesu, alafu Yesu anawaambia ondokeni kwangu nyinyi madhali. Mngetuambia tu ni Wakristo, that was the same answer.
Au ni Waislamu.
Au ni Waislamu mseme, lakini kwa sababu ulijua huko chini ni ngumu sana, ukaamua kukaa huko tu juu, alafu kutafuta mazingira ya kudanganya Wakristo kuambia ati 641 Qur'ani ni aya. Hebu soma 641 uliyosomea ati ni aya. Hebu tuone kama aya inasema Waislamu wanaoabudu makaburi, majini, mapepo. Hii yote ukitaka kuwadanganya Wakristo siwafiche. Yaani uogopi mchana mbele ya Waislamu tena.
6:41, bali yeye ndiye mtakayemwomba
Ala, kwani hakuna Waislamu wanaoabudu mizimu?
naye atakuondoleeni mnayomwomba.
Kumbe walisoma maelezo na unasema ni Qur'ani. Titus, hauogopi hata Mungu.
Anasoma maelezo, anasema ni Qur'an
Sasa wacha sisi tukusomee Qur'ani, tusikusomee maelezo. 8:2.
8:2.
Yaani wewe ukitaka kuwadanganya Wakristo, unawasomea maelezo alafu waambie ni Qur'ani. Sisi Qur'ani tumeihifadhi uzuri.
Hiyo aya,
Sasa huwezi tudanganya, tumehifadhi kwa akili. Ukija kusema ni Qur'ani tunashangaa ni Qur'ani gani leo tumeletewa mpya. Soma sasa aya ya Qur'ani asikie.
hakika wanaoamini kweli,
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم.
ladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum iman ala rabbihim yatawakkalun.
Hii ni aya, si maelezo. Twende.
Inasema Hakika wanaoamini kweli
Sema hakika wale wanaoamini kweli kweli Waislamu,
ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
ikitajwa tu Mwenyezi Mungu nyoyo zetu zinajaa hofu. Ndio maana ukisikia pekee tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Muislamu ndio msikitini, moyo unajaa hofu, anaenda kumwabudu.
na wanaposomewa aya zake
Na wanaposomewa aya za Qur'ani na
huwazidishia imani na wakamtegemea Mola wao tu basi, hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineyo.
safi wala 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 acha tumsaidie Titus ambao alikuwa anasingizia Waislamu. Qur'ani sura ya 9 9, Qur'ani sura ya 9, samahani hata usome nyingine 9:33. Nipigie maelezo yake, nimjibu maelezo ambayo aliitwa yeye. Kwa nini Titus aje kusema oh, Uislamu ndio dini inaabudu mizimu? Kwa nini? Ina sababu gani?
9.
Anatafuta wafuasi. Sasa 32.
Wanajitahidi Mayahudi na Wakristo
Na nani? Na Wakristo wanajitahidi kufanya nini?
na wenye dini nyingine kuusingizia uongo Uislamu
Nini? Wanajitahidi kusingizia uongo Uislamu
ili kuuchukizisha mbele ya macho ya viumbe,
ili watu wengine wafikirie Uislamu ni mbaya, ili wasiufuate.
ili wasiufuate.
Endelea.
Lakini wapi, kila siku Uislamu unazidi kufuatwa
Lakini wapi? Titus na Kasina, kila siku Uislamu unazidi kufuatwa.
na watu wa kila jinsi katika kila
Asante. Na jana mtu mmoja,
Asante sana.
makontinenti, hata Australia na Greenland.
asanteni sana,
Haya, haya.
mpaka Greenland.
Haya. Naam. Nafikiri tumemaliza hiyo awamu ya swali za kwanza. Swali ya pili inatoka pande yao. Alafu ni swali ya pili, si ndio tumeuliza ama ni wao? Ndio nimeuliza swali.
Wakristo, lakini watu wa nje waulize.
Swali ni nafikiri iko pande yao. Swali ni yenyu.
Asante, asante. Ni kwamba swali ni upande wetu na sisi ndio tunayo sheria kwa upande wetu, hata tuwekea sheria. Hivyo basi kuna wakati wanasema kuna mnyama ambaye Waswahili wanasema hujikaanga na mafuta yake. Huenda ikawa tunaelekea pale, lakini mwalimu wangu Titus, hebu leta swali.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Dakika 3.
Dakika 3 nzuri. Mwalimu wangu, nataka kuuliza swali.
Naam.
Lakini huyu mwalimu amekuja akadai sisi tumesema. Sisi hatujasema, tumesoma.
Tumesoma.
12:106 sisi tutasoma tu.
Na tumesoma kwa Qur'ani.
Ni Qur'ani bwana.
Hatujasoma kwingine. Ni Qur'ani hii, hata Muislamu akija ataona.
Inasemaje?
Na haya.
Na haya.
Hata Petro hapa tunayo.
Ndiyo.
Jambo tunafuata Uislamu.
Ndiyo.
Lakini tunatia ushirikina pia.
Kwa hivyo wanatia nini?
Ushirikina.
Hiyo ni kitabu gani imesema jamani?
Ndio Qur'ani mwalimu wangu.
Si ni Qur'ani?
Anataka tuangalie ndio hii hapa Qur'ani. Ndio angalia.
Hajaiona amulike.
12 maelezo ya 106 ndio hii hapa.
Haya. Mwalimu anasema maelezo.
Amekubali Qur'ani.
46:10 Qur'ani.
Amesema maelezo mwalimu wangu. 8:2.
8:2.
Tuone kama itamsaidia.
Soma baruani.
Baruani 8:2.
8:2.
Kumbe wanategemea hiyo maelezo pia hawa hawa.
Kumbe wasomi Qur'ani.
Wanasoma maelezo.
Kumbe Qur'ani anasomea kwa barabara kama sisi.
Hata hii kuja uangalie hapa tena, lete kamera.
Enda kwa kamera pale. 8:2.
Hawezi kuja hapa.
Thubutu.
Inasema hakika waumini ni wale ambao anapotaja Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidisha imani na akamtegemea Mola wao mlezi.
Ndio. Hakika ndio Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Imeisha.
Imeisha hiyo maana hapana kuabudu masanamu sijui hakuna.
Ni maelezo sababu hawezi kuja hapa.
Hawezi. Sasa mwalimu wangu, mada yetu ya leo kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi njia nzuri ya kumpeleka mtu kwa Mungu?
Naam.
Sasa nipigie Wafalme wa Pili 2:11. Wafalme wa Pili 2:11.
Hatari sana. Wafalme ni wa pili
Ndio. 11.
2:11 hii hapa.
Ndio.
Inasema 2:11, mwalimu nimefika.
Inasemaje? Naam.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Ikawa ndio ndio ehe, ndio ndio
Naye Elisha akaona akalia.
ndio. Subiri mwalimu.
Naam.
Tunaona katika Biblia mwalimu wangu, kuna mtu anaitwa Eliya, sawa, na mwingine Enoka.
Naam. Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa hiyo jina ukifuatilia ni Waislamu, ni Wakristo, kwamba ukimfuata Yesu vizuri na ukifuata Ukristo unaenda wapi?
Hawa Kristo. Naam. Mbinguni.
Kama Mfano, ukifuata Uislamu utaenda mbinguni.
Eh. Eh.
Waislamu tupatie mmoja tu aliyewahi fuata Uislamu akaenda mbinguni, kama ishara hawa wanaomfuata wataenda.
Eh.
Haya.
Mimi nasubiri kusikia vibwana.
Asante mwalimu kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umetuongezea muda wa dakika 30, maana yake tulikupa muda wako na umeutunza vizuri na hata ukatupa nyongeza. Hivyo basi mwenyekiti, mlete mwalimu kwa ajili ya kujibu hilo.
Haya. Naam. Haya mwalimu. Mwalimu Kasim. Naulizwa mambo ya kupanda mbinguni.
Ndio, hakuna mahali huyo ni Mkristo, hakuna.
Haya.
Ameweka kwa akili yake.
Imekosekana mahali manabii wa Kristo. Sasa inatakana mahali ambapo tunaenda mbinguni. Hiyo sasa ndo at least labda iwafanye wakuwa wa Kristo sasa. Qur'ani sura ya 19 aya yake 56, wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Nisomea hapo hivyo itakuwa imeshamaliza jibu rahisi.
Inasema namtaja Idris katika kitabu hiki, bila shaka yeye alikuwa mkweli sana
Naam. Wapi? Twende. Idris alikuwa ni mkweli sana katika Uislamu wake alayhi salam, na ni nabii,
na nabii, na tulimuinua
na Idris aliinuliwa.
daraja ya juu kabisa.
Tupigie maelezo yake sasa nimalize kazi.
Huyu ni katika mitume wa zamani kabisa,
Huyu ni katika mitume wa zamani kabisa.
na alikuwa Misri. Na baada ya Nabii Adam hapana mtume wa zamani kabisa aliyetajwa katika Qur'ani kuliko yeye.
Safi. Naam. Ehe.
Basi yeye ndiye wa pili katika hao mitume 25 waliotajwa habari zao katika Qur'ani.
Shuka. Naam.
Na hicho kisa anachonasibiwa cha urafiki wake na malaika wa jua, hata akamfikisha kote huko alikomfikisha, hata akamfikisha peponi.
Ehe. Akaenda wapi? Wapi?
Peponi.
Amepita mpaka mbinguni. Imeisha. Hiyo ni wa kwanza ambaye alikuwa ni Muislamu akapanda pika huko mbinguni ambapo kwamba ni peponi. Nyinyi mnaita mbinguni, sisi tunaita peponi. Wa pili 23:43 Luka. Mwingine tena Luka 23:43.
23 Luka 23.
Nabii wa Kiislamu ambaye kwamba aliinuliwa. Anayo nafikiria kwenda peponi lazima uwe Mkristo. Ukiwa Mkristo kwanza mbinguni hamna na hakuna salama. Twende.
Yesu akamwambia, amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu leo hivi utakuwa wapi? Ukiwa Mkristo wewe vipi? Pepo iko. Qur'ani sura ya 5 aya yake 68, nipigie maelezo.
5:68
Hakuna amani kabisa, hakuna usalama kwa mtu yote ambaye kwamba bado hajaamua kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu mmoja na kuamini mitume wake. Hakuna amani.
anabainisha hapa Mwenyezi Mungu kwa wenye dini zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai na nyinginezo hawana salama ya akhira
Anabainisha nini? Wenye dini zote za Kiyahudi, za Kikristo, za Kisabai, dini zote hizo hawatakuwa na salama akhera
ila kwa kufuata Uislamu
isipokuwa kwa kufuata Uislamu
na hiki kitabu walichoteremshiwa.
na hii kitabu walichoteremshiwa sasa.
Sasa wakisha kufuata Uislamu
Wakishafuata Uislamu mmekwisha kusalimika mkapata amani.
wamekwisha kusalimika.
Yesu unaambia watu vipi? Wao Wakristo wabatizwe au wao Waislamu wasilimishwe? 12:27 Yohana.
12
Wakati wa ukombozi ni sasa wa Kristo. Msipoamini ujue ndo kiama. Hii ni zama za mwisho, na waelezee injili ya ukweli. Ukiwa wewe ukitaka kupotea tu ukatae ujumbe. Twende 27.
12 na inasema sasa roho yangu, sasa roho yangu.
Na asante kwa ule Mkristo mmoja aliyetufuata jana. 25.
25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Yeye ukiipenda nafsi yako utaiangamiza,
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
na ukiichukia nafsi yako katika ulimwengu huu ukataa kumfuata Yesu
ataisalimisha,
utaisalimisha
ataisalimisha hata uzima wa milele.
hata wa milele. Hakuna uzima kama hujaisalimisha nafsi yako. 11:25 kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Yesu hana habari na Ukristo jamani? Wakati wa Yesu hakuna Ukristo, hakuna kanisa, hakuna padri, hakuna askofu, hakuna Adventist, haikuwepo wakati wake. Hii inangojea yarudi.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hapo wewe ulipelekea hapo hivyo implemento
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
na nani?
Wanafunzi
Na wanafunzi nani?
waliitwa Wakristo.
Wanafunzi waliitwa Wakristo wapi?
Hapo waliitwa Wakristo
Kwa mara ya kwanza unaruka kitu. Kwanza, kwa mara ya kwanza hapo.
kwanza hapo Antiokia.
Nani aliwaita Wakristo hawa?
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo hii maana yake wanasema mtu akiitwa Mkristo ni maana yake ni mfuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupangapanga
Hilo ni jina la kupanga hiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Nani? Wapagani ndio walianzisha hii jina wa Antioch.
Haya, haya,
Sasa